Ambao tunataka kwenda kuswali, sehemu ya kuswali tayari tumeshaiandaa, na tukitoka kwenye swala basi moja kwa moja tutaweza kupita kwenye ule mlango ambao tutakwenda kupata.
Mtazamaji popote pale ulipo, nianze kwa kukusalimu salamu yenye tabasamu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bila shaka ujambo na wabuheri wa afya. Langu mijina naitwa Nasir bin Nasir. Tukisalia hasa katika viwanja vya Tanga International School kuhusiana na tukio la iftar ya Bazar, ikiwa waandaji wakubwa ama wenye shughuli kubwa zaidi ni Tanga Women's Gala na Five Brothers Entertainment. Na tukio hili niko na mwenzangu hapa Samples Samimi, na yeye anazungumziaje kuhusiana na hiki ambacho kinachoendelea hapa, ikiwa viongozi mbalimbali wafanya biashara tukiwashuhudia pale. Tunamwona pale manager wa Five Brothers Athmani Marambo pamoja na wadau mbalimbali ambao usiku wa leo wameweza kuhudhuria katika iftar ya Bazari. Labda ndugu yangu, haya mambo ulishai kuyashuhudia, pengine mzee wa Ulabulabu Azizi Azizi, meya wa jiji la Tanga, huko kwenu.
I say, kule kwetu mambo kama haya hapa naweza nikayapatia asilimia 50 kwa 50.
Okay.
Tukio kusema kweli limewaka.
Limewaka, lakini pia uliona wakina mama walivyopendeza pale, rangi ilikuwa ni moja pale, wanaitwa timu Kaya.
Mashallah, mashallah.
Naam, tukimshuhudia pale mkurugenzi wa Arbab Tanga Seafood akipokea naye chakula.
Watoto wa Kiswahili wanasema kumedamshi.
Okay.
Yani kuna kuchanganya, unaona kama haupo Tanzania.
Nahisi mzee wetu wa Azizi Azizi
Hapo ndo mara pake.
pamoja na viongozi mbalimbali wataweza kupata fursa nzuri ya kuongea na tutaweza kumsikiliza mzee wetu kama atapata nafasi ya kuzungumza na atapata nafasi, analizungumziaje?
Analizungumziaje? Au kichakula, maana yeye ni mzee wa vyakula huyo.
Atapata nafasi hapa naona katika ratiba mzee wetu wa Azizi Azizi wa Ulabulabu atapata fursa nzuri hapa ya kuweza kuzungumza mara baada ya kupiga vitu. Mtazamaji, sisi tukusogezee kile ambacho kilichokuwa kinaendelea ili uweze kumakinika kutoka hapa katika viwanja vya Tanga International School. Mwanzo mwisho, wewe ni kuendelea kubakia nasi kushuhudia kila ambacho kilichokuwa kinaendelea. Wanasema asiyekuwepo na lake halipo.
Na lake alipo.
Kwa hiyo wewe kama hukuwepo, basi siku nyingine tena inshallah. Madam Salma
Salma, Salma.
lakini tunamwona mama yetu pale, muuzaji wa perfume nzuri kabisa, naye ameweza kuhudhuria katika tukio hili. Madam Lela pia naye namuona pale tunawashuhudia hata viongozi wa Sema na Tanga, kaka yangu pale mapikipiki namshuhudia pale akiwa na mwenzake Saidi Masa.
Ujue hivi vitu wanakwambia kama nafasi ipo umeipata.
Ndio.
Kama nafasi ipo umeipata, fanya. Usisubirie, yani fanya. Kwa hiki hao waandaaji Tanga Women Gala na Five Brothers, kwa ile jambo wanalifanya ni jambo zuri sana, kwa sababu tukirudi nyuma ni kitu ambacho kinawakutanisha watu.
Ndio.
Yaani hata kama mtu ulikuwa na, hakuna mtu ambaye hana stress kwenye hilo tukio, wapo.
Ndio.
Lakini ukifika eneo kama hili hapa kidogo unasahau, alafu unapata na muda kidogo utatuzi wa jambo lako enda lilikuwa nakusumbua.
Ndio.
Sijui unaelewa?
Ndio.
Kwa hiyo mimi nawapongeza sana, nawapongeza sana, wanafanya vizuri sana.
Lakini aliyepika unamjua?
Hapana.
Huyu anaitwa Madina, Mama Madina. Pale yuko Sahare pale, mashaallah, ambaye chakula kimekuwa kikisifiwa zaidi na mzee wetu pia, mzee wa Ulabulabu.
Mashallah, mashallah.
Si umeona vitu vyake pale, ndizi, mkono wa tembo, si nini, kila kitu pale mzee kawekewa. Na amekuja anajua kwamba yani vyote ninavyozungumza kule nitavikuta.
Vyakula vya Kitanga.
Vyakula vya Kitanga.
Yani tuseme ukianzia kwenye maandalizi, kusema kweli wameweza.
Ndio.
Hatuwezi kusema kwamba hakuna mapungufu, kila jambo linakuwa na mapungufu.
Okay.
Lakini ukija ukiangalia ile tukio, mapungufu yake yanaweza yakawa yapo, lakini yamejificha.
Lakini chakula umekionaje? Maana
Hicho nisizungumzie sana kwa sababu Naweza nikazungumza nikasifia.
Huo ni watu
Tunamwona mheshimiwa pale mkuu wa wilaya Jafari Kubecha ana na
Jafari Kubecha akiwa na Mheshimiwa Omari Ayubu.
Ayubu wanajidabua.
Wako pamoja.
Biniyatul maghfira billahi alhaq ta'ala min. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Allahumma tub alaina tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Allahumma tub alaina tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Allahumma ya ilahi tub alaina tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Allahumma arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Sallallahu alaihi wa sallam Muhammad wa ala alihi wasallam.
Asante sana kwa dua hiyo Sheikh Faraji. Lakini kuna mzee wetu ambao tuliweza kumwona kwenye vyombo vya habari vingi vingi, hususan hapa Tanga na nje ya Tanga, akiwa anatoa ile hamasa ya zile futari zetu za Kitanga, na kwa bahati nzuri leo tumeweza kuwa naye, na huyu si mwingine anaitwa Shekhe Mzee Kibwana Ali, katibu kutoka Tamta Tanga. Karibu sana mzee wangu.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa habibina wa shafina Muhammad sayyidi sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd. Ma'ashara al-hadirin, nahnu na'rif kulluna fi shahrin mubarak shahr Ramadan alladhi unzila fihi alquran. Ndugu zangu Waislamu, kwa upande wa wanaume na kina mama nilitoa salamu ya Kiarabu, sasa natoa salamu ya Kiswahili. Hali zenu nyote kwa pamoja, nafikiri nyote mko salama, na baada ya kupata futari nyote mmechangamka, maana kawaida ya Ramadhani ni kumnyongesha mwanadamu, ndo asili ya somo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyoiumba nafsi, hakuna kitu kenye kibri kikubwa kama nafsi. Nafsi ikaitwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikaulizwa, man ant, ni nani wewe? Asema ana ana wa anta anta, mimi ni mimi na wewe ni wewe, tusibabaishane. Amjibu Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu akafikiria, niipe adhabu gani hii nafsi mpaka initambue mimi ni Mungu? Hakuna kitu Mungu anapenda kama mja wake anapokiri na kuonyesha ile udhma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi akaambia malaika, ipelekeni motoni hii. Kapelekwa motoni nafsi. Nafsi ilivyotolewa motoni yaulizwa tena, maana ant? Nafsi sasa vile ana ana wa anta anta. Hakuna kutishana hapa, mimi ni mimi na wewe ni wewe. Subhanallah. Mwenyezi Mungu asema, basi kuna kitu changu hicho nikiipa hii itatia adabu hii. Basi nafsi ikapelekwa, akamwambia yekeni na njaa hii kwa siku kadhaa hizi. Nafsi haikuweza kumaliza kutwa moja. Nafsi yasema, wallahi ana abduka dhaif wa anta rabbi alazim, mimi bwana ni mja wako mnyonge sana, sijiwezi, hali yangu mbaya, na wewe ni mja Mola wangu uliye mkubwa kupita kiasi. Kwa hii ndo asili ya iftar ya nini ya saumu. Kwa na imani sote wakati waingia hapa ilikuwa nafsi zetu hazijakaa vizuri, lakini mashallah sasa hivi baada ya kupiga mkono wa tembo ule, kila mmoja amechangamka, si ndivyo? Ndugu zanguni, nichukue fursa hii kubwa kwanza kumwombea Mungu ndugu yetu Nasor na kampuni yake kwa ujumla. Kwa kweli wamefanya jambo kubwa, jambo zito. Mimi ilikuwa nafsi yangu nikitamani iftari iendelee kwa siku kama 10, kwa sababu harama iliyopambwa hapa ni kubwa sana, alafu kukaa hapa dakika 45 tukienda zetu, yani naona kama hatukuitendea haki. Bado tukiendelea kufuturu hapa, twenda twarudi mpaka mwezi 29 tuangalia mwezi twamalize hili jambo. Lakini inshallah Kwa ukubwa wa maandalizi waliofanya, nina imani Mwenyezi Mungu naye atamlipa makubwa insha Allah, kwani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanasema ajwadu ma yakunu fi Ramadhan, alikuwa Mtume muda akiwa ni mkarimu sana, hasa Ramadhani. Wakana ajwadu karihi lmursala, alikuwa Mtume ni mkarimu mno kama vile upepo ulioachiliwa, anatoa kila alichokuwa nacho, hajali. Kama hivi kakaangu Nasoro ambavyo hakujali kutukusanya hapa, kisha akatupambia mambo, liona mpaka ndege inaruka kule juu inapita pita, yote ni mapambo tupate kuliwazika na kufurahi si ndugu zake. Inshallah Mwenyezi Mungu amlipe malipo makubwa sana kwa hili alilolifanya. Jamani, kufuturisha ni suna ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiamrisha ifanywe, ameielekeza na Mtume akaisisitiza. Wala kufuturisha tusichukue kwa lugha nyingine tukaona kwamba ni kujifaharisha, ni hapana. Mtume alikuwa ni ajwadu karihi mursala, Mtume Muhammad ndani ya mwezi wa Ramadhani. Hasa kama Mtume ndio uswatun hasana, ndio kiigizwa kizuri, wewe unataka kuwa Nasoro afanye nini zaidi ya kufanya hivi? Na bado aendelee kufanya. Jana amenitumia clip moja, alikuwa Maramba amefanya iftari kubwa, meelewa. Leo hapa sijui kesho atakuwepo wapi. Inshallah Mwenyezi Mungu ambariki katika mambo haya, amtengenezee mambo yake haya, na wote waliokuwa naye pamoja karibu wanaomsaidia mambo haya, Mwenyezi Mungu atengeneze mambo yao. Ni mambo mazuri sana, wala hamjafanya jambo ambalo lina ila katika Uislamu, ni vizuri na ni sawa. Juzi nimepigiwa simu, nafikiri kuwa Dar es Salaam ile, kuna futari zilifanyika kule, watu wakaanza kutia ila, wanasema mbona mmewaalika paka wasiokuwa Waislamu? Sawa, iftari aalikwe paka wasiokuwa Muislamu. Dini yetu ya Kiislamu sio dini ya kibaguzi. Yako mambo tunatakiwa tubaguane, lakini sio katika msaada. Msaada unaweza kumsaidia hata kafiri, na msaada anaweza kukusaidia wewe Muislamu akakusaidia kafiri pia, inawezekana, hakuna tatizo, kama ilivyokuwa biashara na miamala mingine, na kupiana chakula haina tatizo. Maanake tulimwalika aliofunga. Sasa je, kama dereva wake afungi, kwa amwache nje kule afe na njaa, yeye huku ndani ala? Haiwezekani. Mnaruhusiwa, ni jambo lijaizi, halina tatizo. Wallahi mimi ni asili yangu ni mwalimu tokea utoto wangu. Walimu twapenda kusema sana. Sasa nisije nikasema sana hapa na muda sio rafiki sana. Kubwa nichukue fursa nimpongeze kakangu Nasoro aliyofanya. Watu wataka kujua kwani futari ilikuwaje? Futari ilikuwa nzuri, vyakula vyote vile ninavyovisema vilikuwepo. Kulikuwa na azizi na kulikuwa na ulabulabu pia ulikuwepo. Na mkichelewa hapa ule ulabulabu wa usiku pia unaweza ukatokea hapa, faluda na mwenzake pudi inaweza vikaletwa hapa inshallah. Kwa atakayechelewa atakutana na mabakuli hayo inshallah. Na nyinyi ambao mmekuja nyote mlikuwa mashahidi na mimi ni shahidi. Ndugu yangu Nasoro hakuna kitu ambacho hakutupatia kwa siku ya leo. Inshallah Mungu akubariki, Mungu akuzishie, akuondolee kila tabu inshallah. Walhamdulillahi rabbil alamin.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Binafsi nimpongeze Nasoro Makau pamoja na timu yake nzima, lakini pia nimefurahi kumuona mzee wa Azizi Azizi na Ulabu Ulabu. Nimeitwa hapo kwa ajili ya kumtunza Mapene Kanda. Kuna shilingi 10,000 na kuna kul huwallahu tatu. Nikupe zipi? Kul huwallahu tatu, 10,000, ambazo hizi kul huwallahu nikikuombea na mimi ni sharifu, Mwenyezi Mungu atakupeleka mbali sana, lakini nikupa 10,000 yaishia pale nje. Sasa chagua, watakalipi?
Sheikh, unanipa mtihani hapo, alafu wakati unaongea maneno nasikia adhana kwa mbali. Nipe kul huwallahu tatu.
Mashallah, tabaraka rahman. Basi sisi masharifu hatuzisomi hizo, tumwambia Mwenyezi Mungu tu, ya Rabbi, mfanyie wepesi kijana huyu na umstiri katika dunia hii. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam, alhamdulillah.
Haya, makofi kwa kakaangu Arbabu. Apoli, inaruhusiwa eh? Haya, sawa.
Basi bila kupoteza muda, sasa hivi ningependa kumkaribisha founder wa Tanga Women Gala, mama yangu Madam Latifa Shehoza, naye aweze kufika hapa kuja kutupa neno siku ya leo. Karibu Madam Latifa. DJ.
Karibu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Awali ya yote, kwanza naomba nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kutukutanisha hapa leo katika hali ya furaha kwa mwezi mtukufu huu wa Ramadhani. Kikubwa ni muombe Mwenyezi Mungu awalipe malipo bora kabisa nyote ambao mliamua kutushika mkono. Scenario ya iftari yetu ya leo, niseme inawezekana tumekula kwa kufurahi, tumepamba kukapambika, lakini konsani yangu toka awali katika ule uchakavu wa tiketi ambao tuliufanya, kikubwa kilienda kwa watoto. Kwa kula chako chakula hiki leo, kila nafsi ambayo imekula hiki chakula iamini kwamba kula kwake chakula hiki leo imeenda kusaidia watoto wa Maramba. Tulikusanya uchakavu wa kukusanya chakula kwa ajili ya nafsi zetu, lakini kwa ajili ya nafsi za wenye uhitaji. Mapambo haya, chakula, marembo, kama ambavyo tunafanya kazi kwa umoja, ni nguvu za kujitolea za wanawake sisi. Kila mwenye nacho, wako ambao wamekuja kutupambia, wako ambao wametoa nguvu, na nyie ambao mlinunua tiketi zile, asilimia kubwa imeenda kwa watoto wetu wa Maramba ambao walikuwa ni watoto wenye uhitaji, watoto wenye mahitaji maalum, wenye mtindio wa ubongo, wenye ulemavu wa aina tofauti. Lakini lengo lilikuwa ni hilo kubwa ambalo tulilifanya jana na kulifanikisha vizuri. Lakini kingine pia, hii ni nafasi pekee adhimu ya kuweza kutukutanisha katika hali ya utulivu na furaha. Nafikiri ni ustaarabu wetu watu wa Tanga. Ni sasa hivi mambo yamebadilika kama alivyosema mwalimu mzee. Zamani tulikuwa tukifuturu barazani, kwa maana kila mtu aweza kufuturu na jirani yake na rafiki yake na jamaa yake, lakini kutokana na hali inapokwenda, mabadiliko na teknolojia na maisha yanapotupeleka, ni kila mtu na nafsi yake na wakwake. Sasa Tanga sisi kama Tanga Women Gala, kikubwa tunachokienzi na kukipigania ni kutunza desturi, ustaarabu na asili ya Tanga. Tunaweza kushindwa kufanya kwa namna ile ambayo wazee wetu walifanya, lakini nina imani kwa namna hii, hata kama hatukufanya kwa 100%, lakini kuna mahala tutakuwa tumegusa. Tumefurahi leo tumekuwa na mwalimu mzee hapa, tumefurahi tumekuwa na mstahiki meya, mheshimiwa mlezi wetu wa miaka yote, bingwa kabisa. Tumekuwa na mlezi wetu Mheshimiwa Kubecha, na ingekuwa tulikuwa tuwe na mheshimiwa mama yetu Batilda, lakini kwa bahati mbaya sana umetokea msiba, ameshindwa kuungana na sisi jirani pale kwa katibu tawala wa mkoa. Kwa hiyo wako huko na sisi tukitoka tutaenda kuungana nao. Kwa hiyo kubwa ni washukuru kwa uwepo wenu, msituchoke, mtupokee, na kubwa zaidi tuendelee kushikana mkono kwa sababu ndio ustaarabu wetu. Kama kuna madhaifu na mapungufu, tunaomba mtusamehe na mtuvumilie. Haikuwa nia, ni kwa bahati mbaya sana, na tunasema katika kuboresha kuna kuharibu. Inawezekana katika kuboresha na kutaka kuyafanya mazuri, kuna mahali tukawa tumekengeuka, tukawa tumefanya vibaya. Nathamini uwepo wenu, nathamini kwa namna ambavyo hamjawahi kutuacha, na kikubwa tutakachofanya ni kuombea Mungu awape umri wenye manufaa Na sisi hatutunze, basi tuendelee wote kushikana, lakini kuendelea kuijenga Tanga yetu, kwa sababu sisi wengine ndio mbolea za hapa hapa. Tulizaliwa, tumelelewa, tunaishi na biidhinillahi labda tukawa mbolea za hapa hapa. Kwa hiyo hakuna namna nyingine ya kuacha, iwe kwa machozi iwe kwa damu. Tutaendelea kupambana, tutaendelea kushikana mikono, kwa sababu ndio kisiki ama pango ambalo linatuhifadhi sisi. Kama wengine watakuja wakenda, lakini sisi tutabaki, na sisi tutabaki kuendelea kuwapokea na kuwatunza pia. Na kingine kikubwa naomba niseme leo, tuliwahi kusema siku ya Urithi Festival, tumempata Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Batilda Salha Burian, Daktari Balozi, kwa namna ya kipekee sana amekuwa na mapenzi kwa wanawake wa Tanga, lakini kwa jamii nzima, na kwa yale mema ambayo ametufanyia tulidiriki kumtafutia jina, na wapo watu walisema mama ameiweza Tanga, tumtafutie jina, lakini kwa bahati nzuri sisi tukawa tumeshalipata. Kwa siku hii mwezi 23, tarehe 23 mwezi 22, nathubutu kusema tena kwa yakini, wanasema mashahidi wa Mungu ni watu na watu wenyewe ndio nyinyi. Kwa mimi niseme daktari wetu Balozi Salha Burian, jina lake la Tanga tulilompa ni Bi Mwanaheri. Tumempa jina hilo kwa makusudi. Ni mema mengi ambayo ametufanyia, ametusogeza na kwa kiasi kikubwa ametupa nguvu ya kuendelea kufanya yale tunayoyafanya. Kwa hiyo kwa mashahidi nyinyi, naomba mumtambue yeye kama Bi Mwanaheri. Lakini kubwa zaidi, tunatoaga mkaja wa mama kipindi cha mwezi kwenye event ya Tanga Women's Gala. Kwa mwaka uliopita tulitoa mikaja 10. Miongoni mwa hao wanufaika wa mkaja wa mama tunaye hapa leo, ambapo alikuwa hayupo lakini leo yupo. Tukasema kwa sababu walezi wetu leo wapo na kwa thamani ya mwezi tulionao na jambo letu kubwa tulilonalo, tutaomba mkaja wake atakuja kukabidhiwa hapa tutakapokaa miongoni mwa viongozi wetu, walezi wetu, mmoja wapo tutaomba mkabidhi, iwe ni heshima kwake yeye, lakini na heshima kwetu sisi.
Makofi kwa Madam Latifa, founder wa Tanga Women Gala. Lakini pia makofi mengi kwa mkuu wetu wa mkoa Daktari Balozi Bi Mwanaheri. Haya, sasa bila kupoteza muda, ningependa kumkaribisha mkurugenzi wa kampuni ya Five Brothers nawe haweze kuja kuongea, na baada ya hapo basi mkurugenzi atamkaribisha mgeni rasmi.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Asante ndugu mgeni wetu rasmi, kaka yangu Abdurrahman Shilo, ndugu kaka yangu Ustadh Mwalimu Mzee, ndugu kaka yangu meneja wa TRA mkoa wa Tanga, ndugu Arbab na meza kuu, itoshe kusema itifaki imezingatiwa. Awali ya yote nianze sana kumshukuru Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Kwa majina yangu matatu naitwa Nasoro Abbas Makau, ndio mkurugenzi wa kampuni ya Five Brothers Entertainment. Kampuni ya Five Brothers Entertainment ikishirikiana na kampuni au na taasisi ya Tanga Women Foundation leo hii ndiyo iliyotualika hapa katika iftari hii, wanasema ni iftar bazar.
Ndugu mgeni rasmi, Five Brothers Entertainment ikishirikiana na Tanga Women Foundation ina utaratibu wake wa kila mwaka. Five Brothers na matukio ambayo inafanya kwa mwaka mzima. Katika matukio yale, kuanzia tukio la kwanza, lakini tukio kila itapofika mwisho mwanzoni au mwezi mtukufu wa Ramadhani, huweza kufanya mambo ya huruma. Mambo yale ni kwenda kutoa misaada kwa watu wenye uhitaji. Tarehe chache zilizopita tuliweza kwenda kutoa misaada kwenye shule ambazo watoto wanaishi boarding, kwamba tunajua kuna uhitaji mkubwa wa iftari. Lakini baada ya hapo tulielekea Maramba kwenda kwenye kituo cha watoto yatima kwa ajili ya kwenda kutoa mahitaji, kwa sababu tuna imani kwamba kuna watu wengi wenye mahitaji maalum wanahitaji msaada. Lakini ndugu mgeni rasmi, leo tukaamua kufanya iftari ya pamoja. Lengo kubwa ni kuja kukutana pamoja, lakini kama vile alivyosema Madam Latifa, iftari hii tuliifanya kwa mchango mdogo, kwa kuweza kukusanya kiasi kidogo, lakini kiasi kile tulichokichanga kimeweza kwenda kufanya mambo mbalimbali. Jambo la kwanza ilikuwa ni kwenda kuwasaidia wale watoto wenye uhitaji, lakini jambo jingine ilikuwa ni kuja kufanya iftari ya pamoja. Iftari hii imeweza kuwakusanya watu tofauti, lakini na makundi tofauti. Lakini pia niweze kutambua uwepo wa makundi mbalimbali. Niweze kutambua uwepo wa Sema na Tanga, lakini niweze kutambua uwepo wa Duga Imara, lakini niweze kutambua uwepo wa Tanga Kwanza, lakini niweze kutambua uwepo wa Tanga Jogging, lakini niweze kutambua uwepo wa Tanga Women Gala pamoja na wengine wote ambao wamekuja katika siku ya leo. Niendelee kuwashukuru sana kuweza kutuunga mkono, kwa sababu tunajua shughuli ni watu na watu ndio nyinyi. Shughuli hii tumeamua kuifanya kwa kiasi kidogo, kwa idadi ndogo, lakini kufanya kitu ambacho tuna imani kwamba tutakifanya katika ubora unaostahili. Lakini ndugu mgeni rasmi, kama alivyotangulia kusema Madam Latifa, unapofanya jambo inawezekana kuna sehemu ukawa umekosea katika kufanya jambo jema, jambo zuri. Nami nirudie kuomba radhi kwamba kwa sehemu yoyote ambapo itakuwa tumewakwaza kwa wale ambao tumewakwaza. Imani yangu, lengo na nia na madhumuni ni kufanya kitu kizuri, lakini lengo kubwa ni kutengeneza network. Usiku wa leo tumeweza kukutana na watu mbalimbali. Tulikuwa naye Abdalla Shehoza. Abdalla Shehoza yeye ni agent wa Bakhresa, lakini imani yangu tumeweza kukutana naye network. Lakini leo hii tumeweza kukutana na Arbab. Inawezekana kuna mtu alikuwa na shida na Arbab, lakini leo hii peleka meza kuu yupo manager wa TRA wa mkoa wa Tanga. Lakini vile vile niendelee kutoa udhuru, tulikuwa naye Mheshimiwa Rajab Abdurrahman Abdallah ambaye ni MCC wetu, angekuwepo tungekuwa hapa, lakini kutokana na udhuru hakuweza kufika. Niendelee sana kuwashukuru wale wote ambao tumeweza kufika, lakini wale wengine ambao hakuweza kufika pia udhuru wao tumepokea. Baada ya kusema hao, nisichukue muda mwingi, sasa niweze kukaribisha ndugu mgeni rasmi uweze kutufanyia mambo mawili. Jambo la kwanza uweze kutoa neno, lakini jambo la pili uweze kutukabidhia mkaja kwa yule ambaye ametajwa kwamba anastahili mkaja ule. Karibu sana.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Ama ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu tuliohudhuria hapa tukiongozwa na viongozi mbalimbali akiwemo mkurugenzi wa Five Brothers Entertainment, kaka yangu, ndugu yangu, rafiki yangu, kiongozi wangu Al-Ahi Nasro Abbas Makau, kiongozi wa Women Gala Foundation, dada yangu Madam Latifa Shehoza, wadau wote ambao ni founders wa Tanga Women Galas, wadau wote wa Five Brothers. Natambua uwepo wa meneja wa mkoa wa TRA, natambua uwepo wa Mwalimu Mzee kutoka Tanzania Muslim Teachers, natambua uwepo Arbab, natambua uwepo wa viongozi wote muliopo. Itoshe kusema itifaki imezingatiwa. Ndugu zangu, muda sio rafiki. Ala kuli hali, Madam Latifa amemaliza kuzungumza. Mimi binafsi nimeambiwa nifanye kazi mbili. Kwanza nitoe neno, lakini la pili ni kabidhi yule mkaja wa mama. Katika kutoa neno hili, neno nalikariri, nalirudia. Kwa sababu gani nalikariri na kulirudia? Kwa sababu sina njia ya kutoa shukurani zaidi ya kulikariri hili neno. Waswahili wanasema kutokako ihsani kwa rudi ihsani, hakurudi nuksani. Tanga Women Galas Foundation, Five Brothers Entertainment, mumeonesha watu wa Tanga ni watu wa aina gani. Na bahati nzuri Mwenyezi Mungu ametuletea rehma na baraka, akampa jicho la kuona Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Dr. Samia Suluhu Hassan, akatuletea mtu anayefanana na sisi kama vile alivyosema wakati anamteua kwamba nakupeleka Tanga, wewe wafanana na watu wa Tanga. Na kweli yule mtu utafanana naye, na amekuja amezikubali akhlaki zetu, ameamua kuzinawirisha akhlaki zetu, ameamua kuzinyanyua akhlaki zetu, tamaduni zetu, mila zetu, desturi zetu. Na leo tumeona hapa tumeamua kumtwisha jina zuri la Bi Mwanaheri. Mwenyezi Mungu atupe taufiki na ampe taufiki juu ya jina hili, aendelee kuwa Bi Mwanaheri katika mgongo wa dunia hii mpaka nje ya mgongo wa dunia hii. Na sisi pia na nyinyi pia muendelee kuwa wanaheri. Watu wote wa Women Gala muendelee kuwa watu wa heri, lakini watu wa Five Brothers muendelee kuwa watu wa heri, na sisi wengine tuendelee kuwa watu wa heri, na Mwenyezi Mungu atupe husnul hatima tukiwa watu wa heri. Ndugu zangu, mimi nafarijika ninapoona shughuli za Tanga Women Gala. Nafarijika kwa sababu mumeamua kujitwika na kuibeba ila ahlaki ya watu wa Tanga. Na nilipokuja tu ile shughuli, wakati nahudumiwa ama najihudumia, nikaona watu ukiletwa hapo ukiambiwa hapa ndio Tanga, hapa ndio, hawa ndio watu wa Tanga, wala hukatai. Na bahati nzuri mumemchukua mwalimu mzee ili mwenyewe athibitishe kwamba vitu azizi vipo. Mwalimu mzee, katilesi umeziona, mkono wa tembo ambao haukupigwa na jua, mkono wa tembo ulioiva wenyewe, na tui ya nazi uliotia tui ya nazi ya kawaida ukatiwa na tui ya nazi bubu, umeliona, na sukari iliyotosha, kaimati iliyotiwa sukari vizuri, shira yake imekolea vizuri, umeiona, na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Mimi niwapongezeni sana Tanga Women Gala Foundation na Five Brothers. Madam Latifa amezungumza neno moja kubwa sana kwamba sisi ndio watu wa Tanga, na ikimpendeza Allah Subhanahu wa Ta'ala, sisi ndio mbolea za watu wa Tanga, maana tumetoka kwenye udongo huu, na akipenda Allah Subhanahu wa Ta'ala tutamalizikia kwenye udongo huu huu. Kuna wanaokuja kwa nafasi za kumwakilisha Mheshimiwa Rais, watakuja na kuondoka kwa sababu ya kuipisha vipindi vyao, ama ikimpendeza Mheshimiwa Rais kufanya vile anavyotaka yeye mwenyewe. Hii situkatishe sisi tamaa, hii ituendelee kutupa sisi nguvu. Haya tunayafanya tuendelee kuyadumisha, tuendelee kuyaenzi, na kila anayekuja tumvike joho au nguo afanane na sisi. Hili ndio ninaloliomba.
Na Mwenyezi Mungu aendelee kuwapa nguvu, aendelee kuwapa umri wenye heri, atupe afya, atupe stara ya dunia na ahera, atupe mafanikio ya dunia na ahera, na atujalie mioyo yetu iwe mepesi katika kushirikiana katika umoja huu. Najua kwenye mashirikiano kuna changamoto nyingi. Sasa huku kwenye kushirikiana, Mwenyezi Mungu awaondoshe na awaweke mbali na ibilisi laanatullah. Nataka niwaambieni, Madam Latifa amekuwa kama icon ya kuwaunganisha dada zetu na mama zetu wa Tanga. Amekuwa kama icon. Ukimwangalia kwa status yake na kwa kazi zake alizokuwa nazo na majukumu yake, angeweza kuamua kusema kwamba kwa nini mimi niende kule? Angeweza kufanya mambo yake mengine, lakini anataka kesho watu wa Tanga tujue kwamba tulikuwa na Madam Latifa. Watu wa Tanga tujue kwamba ametimiza roli yake ya kutuunganisha watu wa Tanga. Na yale mapungufu yaliyozungumzwa ni kitu cha kawaida, kwa sababu wanadamu maumbile yetu ni kukosea, hakuna aliyekamilika. Kwa hiyo kama kuna aliyeona mapungufu, mimi sijayaona, lakini mapungufu ndio katika maumbile ya binadamu. Kwa hiyo kama kuna mapungufu basi tusameheane, kwa sababu haikuwa nia, nia ni kutengeneza. Na kwa baraka ya malaika wetu wote wakiongozwa na Jibril alayhi salatu wasalam, Mwenyezi Mungu aendelee kuwapa umoja watu wa Tanga Women Gala, watu wa Five Brothers Entertainment na watu wa Tanga kwa ujumla na viongozi wa Tanga kwa ujumla. Mwenyezi Mungu amjalie maisha marefu rais wetu, amjalie afya njema, amjalie furaha na mafanikio ya kututumikia Watanzania, yeye pamoja na wasaidizi wake. Baada ya haya machache, naomba sasa nipewe jukumu jingine la kukabidhi mkaja wa mama kwa kiongozi wetu ambaye siku tulipokuwa tunatoa ule mkaja wa mama alikuwa hayuko, alikuwa amedharurika. Leo tuko tayari kumkabidhi mkaja wa mama. Wa hadha, salamu alaikum.
Tunaomba tupige makofi.
Naomba nishuke mimi hapa.
Jamani, tupigeni makofi, tupigeni makofi, tusipoe. Anapata picha pamoja kiwa na mstahiki meya.
Kwa kutupa uzima na uwezo wa kuja kukutana hapa Tanga. Mimi naitwa Mama Shamsa Rahmatullah, ni mzaliwa wa Tanga, msichana ambaye nimekulia hapa Mbagamiani barabara 7, nimesoma shule ya primary hapa. Sasa hivi inaitwa, ilikuwa Karimji Primary School. Sasa hivi inaitwaje? Usagara Sekondari na hapa primary. Na hapa tulikuwa tukipita ilikuwa Aga Khan Nursery. Leo nimekuja nikakumbuka nilipokuwa mdogo tulikuwa tukichukua shortcut kwenda shule yetu Mkwakwani. Kwa hiyo nimekuwa hapa, nimezaliwa na kulia Tanga, lakini nimesoma nje, nimechukua sheria, mimi ni mwanasheria na ni wakili, lakini katika kazi zangu nimejiweka katika kutetea haki za binadamu na hususan haki za wanawake. Na katika kutembea kote huko Tanzania, nimefanya kazi Moshi, nimeenda nchi za nje na nimekuwa katika taasisi za kutoa misaada. Kwa hiyo tulikuwa tunatoa zaidi misaada kwa taasisi ambazo zinatetea haki za binadamu, lakini nimejikita zaidi katika haki za mwanamke. Lakini sasa katika kwenda kwangu kote nikasema lazima ni give back kule nikotoka, nilikozaliwa na nilikolelewa. Kwa hiyo tumeanzisha taasisi moja inaitwa Tanzania Al Khairia Foundation. Ni vijana wetu wa hapa hapa Tanga, wamekuwa huko, wako Dar es Salaam na wengine wako hapa. Ni shirika ambalo linatoa msaada hapa kwa jamii ambayo iko pembezoni na wanawake ambayo ni yatima na wanawake walemavu. Na dada lakini Bi Latifa kwa kuweza kunitambua na kuweza kunitunza hii na naichukua kwa mikono miwili. Nashukuru sana sana.
Na Mwenyezi Mungu, bahati mbaya sikuwepo mwaka juzi, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala alitaka nije nikabidhiwe siku ya Ramadhani tukufu hapa kwetu, na siku nzuri kama alivyosema mheshimiwa hapa ni siku ya Lailatul Qadri ya 23. Kwa hiyo alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu na nawashukuru sana sana wote. Kwa hivyo nawatakia kila la kheri watu wote, na nimefurahi kwamba kuna Women Foundation, maana tunasaidia mashirika mengi ya wanawake, maendeleo ya wanawake, na kuona kwamba Tanzania iko shirika ambayo inatoa misaada na inasaidia sana. Ningependa tuweze kuendelea kushirikiana katika kazi zetu tofauti. Kwa hiyo huu ni mwanzo mwafaka kwangu mimi na kwa ajili ya maendeleo ya hapo karibuni. Asanteni sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mwisho kabisa, napenda kutambua uwepo wa wakuu wa wilaya na wakuu wote wa serikali na taasisi za dini. Asanteni sana.
Makofi kwa mama tafadhali. Basi na sasa tunaweza kurudi kwenye nafasi zetu, tunaweza kurudi kwenye nafasi zetu. Lakini pia muda huu ningependa kumkaribisha Sheikh Faraji uje kutoa neno la shukrani kwa ufupi tu na utufungie shughuli yetu.
Jamani, nimeshikwa masikio na mzee wangu pale, katibu wa TAMTA, analitangaza hili swala kwamba ifikapo Idi ya tatu, siku ya tatu ya Idi hapa International kutakuwa kuna Lailatul Naghma, usiku wa Naghma wa kumswalia Mtume, kwa atayekuwa na uwezo wa kuja, lakini atakayefikishwa siku hiyo, japokuwa tuna
Graphic, Creative Mind za dhati ziende kwa bibi yangu Bi Makao. Aha.